Mfahamu askofu wetu wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God anaitwa Dr. Barnabas Weston Mtokambali. Yeye alizaliwa mwaka 1962 Ludewa. Aliokoka mwaka 1980 mkoani Kigoma. Lakini pia askofu wetu anayo majukumu ambayo anayafanya mpaka hivi leo. Lakini pia yeye ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Betheli Revival Temple. Na siku hii ya leo anasherekea kukumbuka kuzaliwa kwake. Na sisi kama NYTV, kituo bora cha matangazo, tunamtakia heri na baraka nyingi ziambatane naye katika kumbukizi hii ya miaka ambayo Mungu amemzawadia. Happy birthday askofu wetu, mchungaji wetu Dr. Barnabas Mtokambali. Jukwaa la Wanawake wa Dhahabu likishirikiana na taasisi ya Living Together Autistic Foundation LITAFO wameandaa kongamano la uzinduzi wa Jukwaa la Wanawake wa Dhahabu litakalofanyika siku ya Jumamosi tarehe 28 mwezi wa 10 2023 kuanzia saa 8 kamili za mchana hadi saa 12 za jioni kwenye ukumbi wa Suma JKT Recreation Center uliopo Mwenge, Dar es Salaam. Mgeni rasmi wa kongamano hilo atakuwa mke wa aliyekuwa waziri mkuu mstaafu Mama Tunu Pinda.
Karibu sana kwenye uzinduzi wa Jukwaa la Mwanamke wa Dhahabu tarehe 28 mwezi wa 10, kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 12 jioni maeneo ya Suma JKT hapo Mwenge hapa jijini Dar es Salaam. Usikose, mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Tunu Pinda ambaye ni mke wa Waziri Mkuu mstaafu pamoja na wake za viongozi mbalimbali wataambatana naye. Usikose, karibu sana. Mimi kwa majina ni Mhandisi Shangwe Mgaya ambaye ni mwanzilishi wa Jukwaa la Mwanamke wa Dhahabu. Asante.
Lengo la kongamano hili ni kujifunza kuinuana kijamii na kiuchumi, kupongezana, kukuza uelewa juu ya changamoto ya usonji autism na kutambua fursa mbalimbali zinazopatikana ndani na nje ya nchi. Na NYTV, kituo bora cha matangazo, tutakuwepo. Njoo ukutane na wanawake wabobezi waliopiga hatua mbalimbali katika jamii na uchumi. Kauli mbiu inasema kumuinua mwanamke, hakuna anayetakiwa kubaki nyuma. Tiketi ni chache, wahi tiketi yako sasa kwa shilingi 30,000 tu za Kitanzania. Kwa mawasiliano unaweza ukapiga simu namba 0764 547 430 au 0768 608 767. Watu wote mnakaribishwa.
Nataka kuongea ushuhuda wa mtoto wake wa kwanza, anaitwa Jonathan.
His name is Jonathan. He's such a great young man.
Ni kijana mzuri sana,
I hope you'll meet him one day.
atakuja siku moja mtamuona.
He's 21 years old. He's in his last year at the university.
Yuko chuo kikuu anamaliza mwaka wake wa mwisho,
He's our firstborn, and he's always been very obedient.
ni mtoto wa kwanza, na katika kumlea na makuzi yake amekuwa mtoto mtiifu.
He always has obeyed us.
Ukimuita anakuja haraka, ukimwelekeza, yani ni mtiifu.
He wants to do what's pleasing to us.
Anafurahishwa kuona kwamba anafurahisha wazazi wake wanapomwambia kitu.
He was a very easy child to raise.
Kwa hivyo yeye hajatupa shida kama wengine ambao sijawataja wanaotusumbua.
Now the other two, not so much.
Wale wengine matatizo, piga makofi kama unanielewa. Kuna matatizo.
But he has been a blessing to us.
Lakini anayemsifia amekuwa baraka, sio balaa.
His third year at the university,
Ana mwaka wa tatu katika chuo kikuu.
we lost his grandfather,
Babu yake alipofariki
and it was really hard on him.
kilimuuma sana, kwa kuwa yeye na babu yake walishibana kweli.
He came home to go to the funeral,
Alitoka chuoni akaja kwenda kuzika tena, baada ya mazishi akawahi kurudi chuoni kwa sababu hakusoma muda mrefu.
but then he had to go right back into classes. He's working to pay for his college.
Huko anasoma, anafanya kazi, ajilipia ada yake,
He's taking really difficult classes,
anachukua masomo makali lakini anajilipia ada yake,
and he's been under a lot of stress.
na amekuwa na msongamano wa mawazo, afanyeje maisha, kusoma na kutafuta.
Hela ya
Now, remember, he always wants to be pleasing to us.
nakumbuka hapa anapenda kufurahisha wazazi wake hao.
So usually when something's wrong, he doesn't tell us.
Kunapotokea jambo sio zuri, hatuambii, anajamaza mwenye kimya,
He keeps it in here. And he just says, I'm going to do what I have to do.
anaendelea na maisha yake kama kawaida.
But the Spirit of God talks to mamas
Roho Mtakatifu huwa
about our children.
watoto wakiwa hadi vizuri, atakusikia mwanangu unashuhudia haiko vizuri.
And I knew something was going on with him.
Nikajua kwamba kuna kitu ambacho sio kizuri.
Now, we have a special day in the U.S. called Mother's Day.
Kuna siku kule kwa Marekani kwa siku inaitwa siku ya mama, kina mama.
And when it's Mother's Day, all the kids come home to be with their mom.
Inapokuwa ni siku ya mama kusherehekea, mama wote wanakuwa na watoto wao katika familia zao.
Well, Mother's Day was coming up on Sunday.
Hiyo siku ya mama ilitokea siku ya Jumapili.
But I hadn't heard anything from Jonathan about coming home.
Sijamsikia huyo Jonathan kama atakuja nyumbani au vipi.
And I thought, that's so strange.
Nikasema yeye atakuwa.
I know he's coming home for Mother's Day.
Najua atakuja siku ya mama.
Asante.
Kituo cha Afya Mwanga kilichopo mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha, kata ya Mlandizi, eneo linaitwa Mtambani. Hawa watu wana huduma nzuri za kiafya.
Karibuni Mwanga Dispensary, tunawapenda sana, tunatoa huduma bora ya kiafya. Kwetu mteja ni mfalme. Karibuni sana.
Wana madaktari bingwa wa magonjwa yote, lakini pia wana maabara nzuri ya kisasa inayofanya vipimo vya aina zote. Wana leba kwa ajili ya wanawake wanaotaka kujifungua, wana wodi za wanawake, wana wodi za watoto, wana wodi za wanaume. Si hivyo kama haitoshi, wanatoa huduma ya baba, mama na mtoto, lakini huduma zao ni masaa 24. Unangoja nini mkazi wa Kibaha? Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa namba 0654955704. Kumuona daktari ni bure kabisa. Watu wote mnakaribishwa.